Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo apewe sifa. Siku nyingine tena ambayo kupata nafasi na kibali kwa ajili ya kujifunza na kusikia neno la Mungu. Na niko mbele zako hapa kwa ajili ya kukupasha habari njema za ufalme wa Yesu Kristo, lakini zaidi ya yote ni kujifunza neno la Mungu. Ni jambo la msingi sana leo, na Mungu akubariki sana. Huenda utasikia leo video hii na mafundisho haya, huenda utasikia kesho au kesho kutwa, wakati na siku yoyote. Mungu akubariki sana. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mungu kwa neema ya uzima. Napenda pia kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye Mungu amekupa neema ya uzima na kibali cha kuisikia video hii siku ya leo. Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu naitwa Filipo Julius Kagosi, nimeokoka na mpenda Yesu, na leo niko mahali hapa kukupasha habari njema za Yesu Kristo, huyu ambaye alizihirishwa katika mwili kwa ufunuo wa Mungu mwenyewe, na sasa yu hai kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Nitakwenda kusoma maandiko kwa ufupi sana. Tutajifunza kitabu kile cha Luka sura ya 5 mstari wake wa 5 na wa 6. Ni mistari miwili tu peke yake tutajifunza, mistari yenye maana na jambo la msingi sana kuliko ambavyo mmewahi kuisikia, kuisoma, kufundishwa ama kuelekezwa. Leo pia kuna jambo jingine jipya utalisikia, utafundishwa, utaelekezwa na utaelewa, kwa sababu neno la Mungu ni jipya kila siku itwapo leo. Kitabu cha Luka sura ya 5 mstari ule wa 6, wa 5 na wa 6, neno la Mungu linasema hivi: Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kutitia. Simoni akamwambia, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Leo tunajifunza kichwa cha somo kinasema kufanya kazi ya kuchosha. Kufanya kazi ya kuchosha. Kwa lugha nzuri na kwa wepesi sana, ukisoma tu hii mistari miwili, tuna vitu vichache tunapaswa kujifunze mahali pale. Moja, habari hii ni habari ya Yesu pamoja na mtu mmoja ambaye tumemwona anaitwa Simoni. Simoni ambaye alikuwa ni mvuvi wa samaki, alikuwa anavua samaki, alikuwa na wenzake ambao ni wavuvi wa samaki pamoja na watu kadhaa ambao walikuwa nao wavuvi wa samaki. Sasa Simoni usiku ule walikwenda ziwani kufanya kazi yao ambayo ni kazi ya kila siku toka vijana ama toka utoto wanafanya. Lakini ile siku haikuwa bahati kwao, walifanya kazi ya kuchosha. Kazi ya kuchosha. Hapo ndipo somo letu lilipo, kazi ya kuchosha. Sasa tukijifunza kwa habari za Simoni. Kwa nini? Simoni alikuwa ni mvuvi wa samaki, sio mvuvi tu, alikuwa ni mtaalamu, mjuzi wa uvuvi. Sio mwanafunzi, alikuwa ni mtaalamu wa uvuvi. Kama ambavyo maeneo ya kanda ya ziwa kuna wavuvi wa samaki, samaki sangala, samaki sato, samaki dagaa. Kama ziwa Nyasa kuna wavuvi, kama ziwa Tanganyika kuna wavuvi, kama ziwa Manyoni kuna wavuvi, mto Malagarasi kuna wavuvi. Mahali ambapo kuna vyanzo vya maji kama bwawa, mto, ziwa, bahari, kote huko kuna wavuvi. Sasa si wote wanaweza kuwa wavuvi ama wanajua kuvua samaki, lakini wapo ambao wamebobea kwenye ujuzi ule kwa kujifunza na kufundishwa, na wengine kwa kuzaliwa wanafanya, wamepata ujuzi kupitia elimu ya mtu ama elimu ya darasani ama elimu ya aina yote ile ya kuwawezesha kufanya uvuvi wa samaki. Sasa Simoni alikuwa ni mtaalamu wa uvuvi wa samaki.
Alikuwa si mwanafunzi, mtaalamu wa uvuvi wa samaki, lakini pia alifanya kazi kwa wakati sahihi. Ukisoma maandiko, wakati wa usiku alizungumzia majira ya usiku, na walio wengi wanavua samaki usiku. Kwa hiyo, kwa nini? Kuna maana kwenye taaluma ya uvuvi wanaelewa kwa nini wanavua samaki usiku. Wanaelewa sasa. Lakini sio hilo tu, alitumia maarifa na uzoefu wake wote kuvua samaki, lakini matokeo ya uvuvi wake, matokeo ya kazi aliyoifanya usiku kucha siku ile, hakupata kitu. Alifanya kazi ya kuchosha, lakini hakupata kitu. Alifanya kazi ya kujitesa, lakini hakupata kitu. Alifanya kazi kwa nguvu, lakini hakupata kitu. Alitumia maarifa, utaalamu, ujuzi, juhudi, nguvu, akasoma nyakati, akaenda muda sahihi, lakini hakupata kitu. Kumbuka, tunajifunza kazi ya kuchosha, kazi ya kuchosha, kazi ya kuchosha, ama nimefanya kazi usiku kucha kwa kuchosha. Haya ni maneno ya Simoni kwenye Luka 5:5-6. Narudia, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Simoni anamjibu Yesu kwamba Yesu, unatuambia turudi ziwani kuvua samaki. Mimi nimefanya kazi usiku kucha, nimekosa samaki. Sasa sikiliza, sikiliza. Unaweza kufanya kila kitu sahihi kibinadamu, ukaweka bidii kibinadamu, ukaweka muda kibinadamu, ukatumia akili kibinadamu, lakini bado matokeo yasionekane, majibu yasionekane. Narudia, unaweza ukafanya kazi kibinadamu kabisa, yani ukafanya jambo kibinadamu, iwe ni uvuvi wa samaki, iwe ni biashara, iwe ni ukulima, iwe ni ofisi umeajiriwa, uwe ni uongozi, yawe ni maeneo yote yale ambayo unajibidisha ili kupata kitu au kupata matokeo, ukatumia akili, ukawekeza akili yako ulionayo, akili ya kuzaliwa, akili uliyoipata kwenye maarifa ya shuleni, lakini usipate kitu. Alafu unaweza ukatoa muda, muda wa ujana, muda wa utoto, muda usiku kucha, mchana kutwa, upo na bidii na bidii, muda unatumia muda, utaki hata kwenda kuangalia michezo, utaki kwenda kuangalia sinema, utaki kwenda kupumzika, unatamani tu ufanye kwa bidii, sawa, ili upate kitu, lakini hupati kibinadamu hiyo. Lakini pia unaweza ukatumia akili yako yote, akili, lakini usipate kitu. Matokeo yasionekane. Umetumia bidii yako, umetoa bidii, muda, akili, gharama, nguvu, vifaa vyote, hujapata kitu. Hapo hapo umefanya na umewekeza kibinadamu, hujapata kitu, haujapata matokeo unayoyatarajia, hujapata majibu unayoyatarajia, hujapata kitu unachokitaka, lakini umefanya bidii, umetoa muda, umetoa nguvu, umetumia akili, umetumia vitu mpaka umeita na ushirika, umeshauriwa, matokeo bado. Huyo ni Simoni. Simoni alitumia akili, akatoa muda, akatoa fedha, akatumia akili yake, akashirikisha mpaka na watu wa kwenda kuvua nao kama ilivyokuwa kawaida yake, lakini hakupata kitu zaidi ya kujichosha, zaidi ya kupoteza, zaidi ya kurudi na maji tu kutoka ziwani. Kuna watu wanalima, analima, anatumia fedha, nguvu, muda, vitu, anapanda, anapalilia, anapulizia dawa, anaenda analinda, anachunga mazao yake. Hatimaye hakuna matokeo kwenye ukulima. Mwingine anafuga, amefuga kuku, amefuga mbuzi, amefuga bata, amefuga kwale, amefuga kanga, amefuga ng'ombe, amefuga kondoo, amefuga punda, amefuga wanyama na ndege wafugwao, lakini hajapata kitu.
Amenunua dawa, ametengeneza banda, amegharamika fedha, amegharamika muda, ametoa vitu, hajapata kitu. Mwingine anasomeshwa na wazazi wake, naye anasoma kwa bidii shuleni, anapelekwa masomo ya ziada, anapelekwa kwa walimu binafsi, anapelekwa kwa watu wenye taaluma, wanamfundisha, wanamwelekeza. Shuleni anataabika na wai, anaenda hivi na kuenda. Mwingine anafeli kufanya kazi ya kuchosha, mwingine amefaulu, amemaliza mpaka elimu yake, lakini mpaka sasa hajaajiriwa. Anatuma maombi ya kazi bado, anaenda kujitolea bado. Hadi umri wa kuelekea kustaafu wa serikali unakaribia kufika, hajaajiriwa. Anafanya kazi ya kuchosha kwenye taaluma na ujuzi wake. Mwingine ni kiongozi, anajitahidi kufanya mambo mazuri kwa watu wanaoongoza, hawavutiwi, hawapendezwi, haoni amani na utulivu wa uongozi wake. Anafanya kazi ya kuchosha, usiku analala, anawaza, anaumia moyo, nitafanyaje? Huyo ni Simoni. Simoni, nataka uelewe kwamba Simoni alifanya kazi ya kuchosha. Yeyote ambaye amewahi kufanya kazi ya kuchosha anajua maumivu aliyokuwa nayo Simoni. Sijui kama unanielewa. Yeyote aliyewahi kufanya kazi ya kuchosha anajua maumivu aliyokuwa nayo Simoni. Kuna watu kutoka kazini wanalala kitandani na viatu, hata nguo hajabadilisha, yani amechoka choka vibaya mno. Huyo ni mfano wa Simoni. Sasa na sio Simoni tu, Simoni kwa lugha nyingine nasema Petro. Petro akasema hivi, Petro akamjibu Bwana. Simoni Petro akamjibu Bwana akasema hivi, lakini kwa neno lako Yesu, kwa sababu umesema tushushe nyavu. Petro akubisha, hakusema hatujui, wewe haujui uvuvi. Hakumpinga Yesu kwamba wewe Yesu haujui uvuvi, lakini alisema kwa neno lako Yesu tutashusha nyavu. Hakusema kwa uzoefu wetu, kwa neno lako tutashusha nyavu. Utii wake haukutokana na mantiki, bali imani. Imani, imani. Sasa tunaanza kujifunza katika vipindi, tunaanza kujifunza kwamba kuna wakati unafanya kazi ya kuchosha, kuna wakati unataabika na kujitaabisha kwa maarifa, kwa fedha, kwa nguvu, kwa vitu, kwa muda na juhudi, lakini bado hujafanikiwa. Imani ni kufanya jambo kwa sababu Mungu amesema, hata kama uzoefu wako unasema haiwezekani. Imani ni kufanya jambo kwa sababu Mungu amesema, hata kama uzoefu wako, hata kama elimu yako, hata kama muda wako, hata kama bidii yako unaona ilishindwa, lakini kufanya jambo kwa sababu Mungu amesema ni tofauti na kufanya jambo kwa sababu ni kawaida, kwa sababu ni elimu yako, kwa sababu ni nafasi yako, kwa sababu ni bidii yako. Hapana. Simoni au Petro akaamua kwenda kushusha nyavu kwa neno la Yesu. Imani ni kufanya jambo kwa sababu Mungu amesema, si kwa sababu una elimu, si kwa sababu una muda, si kwa sababu una bidii, si kwa sababu una fedha, si kwa sababu unajua, bali kwa sababu Mungu amesema. Hapo hapahitaji uzoefu, panahitaji kutii sauti ya maelekezo ya Mungu ili upate matokeo katika kila jambo ulifanyalo. Ni kweli umelima sana miaka mingi hujapata kama matarajio ya moyo wako, lakini Mungu amesema leo au msimu huu ukalime, usiache, kalime tena. Ni kweli umevua samaki hujapata miaka mingi ama siku hiyo, lakini leo Mungu amesema ukavue tena. Ni kweli umeomba ajira hujapata, lakini leo Mungu amesema uombe ajira tena. Ni kweli leo umefundishwa na unapata hofu ya kufanya mtihani, lakini leo Mungu amesema ukafanye mtihani, usiache, usiache shule, usiache nafasi yako, fanya. Ni kweli uongozi una changamoto nyingi, lakini leo amesema Mungu kuna matokeo ukifanya, kama utaisikia sauti ya Mungu. Ni kweli umefanya kazi ya kuchosha, lakini zingatia neno leo, kashushe nyavu. Shusha nyavu kwenye ukulima wako, Shusha nyavu kwenye ufugaji wako, shusha nyavu kwenye utumishi wako, shusha nyavu kwenye ajira yako, shusha nyavu kwenye biashara yako, shusha nyavu kwenye ajira yako, shusha nyavu kwenye mradi wako na uwekezaji wako, shusha nyavu kwenye elimu yako, shusha nyavu kwenye huduma yako. Tena hapa ndipo pa msingi sana. Kuna watu ni waimbaji, hawajaona matokeo ya uimbaji wao, wanakataliwa, hawapokelewi, wanaambiwa unaimba vibaya, una sauti mbaya. Sikiliza, usiache kufanya kazi. Ni kweli unafanya kazi ya kuchosha, unatoa muda kwenda mazoezi, unatafuta walimu, unajifunza nyimbo, lakini watu bado hawajavutiwa, hawajapendezwa. Hiyo ni kazi ya kuchosha. Leo shusha nyavu kwenye huduma yako ya uimbaji. Mwingine ni mwalimu wa neno la Mungu, anafundisha, hey, watu hawaelewi, anafundisha watu hawaokoki. Leo shusha nyavu kwenye huduma yako ya walimu. Kuna mwingine ni mwinjilisti, anahubiri mitaani, anahubiri mahospitalini, anahubiri kwenye magari, anahubiri kwenye vyombo vya usafiri, anahubiri mashuleni, anahubiri mahali kote vijijini na mjini, lakini watu hawaokoki kama ilivyokuwa anatamani waokoke. Anajihisi kuchoka. Na kwambia hivi, ni kweli umefanya kazi ya kuchosha miaka mingi, muda mrefu, lakini leo shusha nyavu kwenye uinjilisti wako, matokeo yataonekana. Kuna mwingine anawaombea watu lakini haoni wakiponywa mara moja. Anawaombea, anawaombea magonjwa, anaombea, lakini bado mapepo hayamtii yakatoka, wenye magonjwa wafunguliwi mbele ya macho yake. Nakwambia hivi leo, shusha nyavu kwenye hiyo hiyo huduma yako, shusha nyavu kwenye hiyo huduma yako, shusha nyavu huduma yako ya maombi na maombezi, shusha nyavu. Mungu anafanya jambo ukielewa na kujua. Simoni Petro akasema, mimi kwa neno lako nitashusha nyavu, kwa sababu kwa elimu yangu nimeshindwa, bidii yangu nimeshindwa, muda wangu nimepoteza, nguvu nimepoteza, lakini kwa neno lako ninafanya ulichosema. Mstari wa 6 unaelezea walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nguvu zao zikaanza kukatika, nyavu zao zikaanza kukatika. Walipotii neno wakaenda kufanya, nyavu zikaanza kukatika, mtumbwi ukajaa ingali kuzama, samaki wakajaa boti mpaka na kubakia, mpaka na majirani wakaitwa kuja kuchukua samaki. Hapa ni baada ya kutii na kusikia sauti. Nami nakwambia hivi, shusha nyavu, shusha nyavu. Haijalishi umechoshwa na kuchoka na jambo gani, neno moja tu leo, shusha nyavu kwenye hilo jambo ambalo limekuchosha, utayaona matokeo. Mwaka huu shusha nyavu, utayaona matokeo. Sasa baraka haikuwa kawaida, ilikuwa ya kuzidi. Baraka ilikuwa si ya kawaida. Baada ya wao kutii kwa imani neno la ya Yesu, wakashusha nyavu. Baraka haikuwa ya kawaida, ilikuwa ya kuzidi. Baraka ilizidi matarajio yao, elimu yao, kiwango chao, uzoefu wao, kawaida yao. Yaani baraka ilizidi kawaida, ilizidi maisha yao, ilizidi elimu, ilizidi ufahamu wao wenyewe. Wakaita mpaka watu wa jirani wakaja. Nakwambia ukishusha nyavu kwa mwaka huu, majirani watakuja tu, utawaita ama watakuja wenyewe na watabakiza. Samaki walikuwa wengi kiasi cha nyavu kukatika, wakahitaji msaada kwa watu wengine ambao ni wavuvi waliokuwa mbali nao. Tunajifunza ujumbe wa msingi sana mahali pale. Baraka za Mungu hazilingani na juhudi zako pekee, bali na utii wako kwa neno lake. Tarudia vizuri. Baraka za Mungu hazilingani na juhudi zako pekee, bali na utii wako kwa neno lake. Baraka za Mungu hazilingani na juhudi zako peke yake, bali utii, kulitii neno la Mungu. Tii neno la Mungu. Tunakwenda kujifunza hapo kwa kina ili uelewe vizuri. Kuchoka hakumaanishi mwisho. Moja, kuchoka hakumaanishi mwisho. Kuchoka hakumaanishi mwisho. Unaweza kuwa umejaribu sana kwenye biashara, kwenye ndoa, huduma, kazi au maisha, lakini bado neno la Mungu lina nguvu leo.
Umejaribu kwa akili zako kwa muda, kwenye ndoa umejaribu, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye maisha, kwenye elimu, kwenye ufugaji, kwenye ukulima, kwenye ujenzi. Nakwambia neno la Mungu bado lina nguvu mpaka leo. Kwa hiyo usiogope, shusha nyavu leo, shusha nyavu mwaka huu. Lakini mbili, neno la Mungu linavunja kanuni za kawaida. Samaki walivuliwa usiku, si mchana, lakini kwa neno la Yesu Kristo samaki walivuliwa mchana na walipatikana. Lakini Mungu habebwi na kanuni za wanadamu. Mungu hujibeba kwa kanuni zake mwenyewe. Neno la Mungu linavunja kanuni za kibinadamu za kawaida. Kawaida ilikuwa inakwenda kuvua usiku, lakini wakaenda kuvua mchana kwa neno la Yesu, na samaki wakapatikana. Katika njia ya samaki, samaki wakapatikana. Jambo la tatu tunaojifunza mahali pale, utii mdogo unaweza kuleta mavuno makubwa. Utii wako mdogo wa neno la Mungu tu na imani yako haba unaweza kuleta matokeo na mavuno makubwa. Kushusha nyavu ilikuwa kitendo kidogo, lakini kulifungua baraka kubwa sana. Kitendo cha wao kurudisha nyavu kwenye boti kwenda ziwani, kushusha nyavu katika maji kilindini, kwenye njia ya samaki, kwenye mkanda wa samaki, kwenye makazi ya samaki, huleta mavuno na matokeo makubwa kuliko ilivyokuwa kawaida. Lakini jambo la tunajifunza, jambo la nne, Mungu hutoa zaidi ya unachotarajia. Mungu hutoa zaidi ya unachotarajia. Matarajio ya wale wavuvi yalikuwa tofauti na Mungu alivyotoa kwao. Walipata wao na jirani zao. Mungu akikubariki, akikupa mavuno yake, utapata wewe, wa nyumbani kwenu, jamii itapata, na yeye Mungu atapata. Kwa hiyo Mungu anahamasika kukubariki, apate yeye, upate wewe, familia na jamii yako. Mungu hutoa zaidi ya unachotarajia. Hawakupata samaki wachache, walipata samaki wengi mno, samaki wengi mno. Sasa hayo ni mambo makuu manne yapo kwenye kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wake wa 5 mpaka wa 6. Sasa hii Luka inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba mahali unaposhindwa jana, kwa neno la Yesu hapo hapo unaweza kushinda leo. Huo ni mstari wa 6, Luka 5:6. Mahali uliposhindwa jana, kwa elimu yako, kwa nguvu zako, kwa bidii yako, kwa muda wako, unaweza kushinda leo kwa neno, kwa neno, kwa neno, kwa neno, kwa neno la Mungu. Narudia, mahali uliposhindwa jana, kwa elimu yako, kwa bidii yako, kwa nguvu zako, kwa ufahamu wako, kwa fedha zako, kwa mali yako, kwa bidii zote, unaweza kushinda leo kwa neno la Mungu. Ulishindwa mwaka jana kujenga, kununua uwanja, mwaka huu unajenga ama unanunua uwanja kwa neno la Bwana. Ulishindwa kuajiriwa ama kujiajiri mwaka jana, mwaka huu unaajiriwa ama kujiajiri kwa neno la Bwana. Ulishindwa kuolewa na kuoa mwaka jana, mwaka huu utaoa na kuolewa kwa neno la Bwana. Ulishindwa kufanya ukulima mwaka jana, mwaka huu unalima na unavuna kwa neno la Bwana. Ulishindwa kufanikiwa kwenye ufugaji mwaka jana, mwaka huu unafuga na unafanikiwa kwenye ufugaji. Atakubariki uingiapo na utokapo, mjini na mashambani, kijijini na hata porini, atakubariki kwa neno lake. Ulikoshindwa jana, leo unashinda kwa neno la Mungu. Jana ulishindwa kwa neno lako, mipango yako, maamuzi yako. Leo unashinda kwa neno la Mungu. Ni kweli afya yako jana ilikuwa mbovu, leo afya yako inakuwa sawa kwa neno la Bwana. Hicho ni kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 6. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Usijikatie tamaa, usimkatie mtu tamaa. Utashinda kwa neno la Mungu, hata kama jana ulishindwa, hata kama wiki jana ulishindwa, hata kama mwezi jana ulishindwa, hata kama mwaka jana ulishindwa, siku ya leo utashinda kwa neno la Mungu. Wiki hii utashinda kwa neno la Mungu. Mwezi huu utashinda kwa neno la Mungu. Mwaka huu utashinda kwa neno la Mungu, na hakika utamtukuza Mungu kama Simoni, kama Petro alivyomtukuza Mungu. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wako Filipo Julius katika neema ya kumtukuza Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana.